Kauli hiyo imetolewa na kaimu mkuu wa wilaya hiyo ya Ilemela Salum Kali wakati akifunga mafunzo ya awali ya vijana wa jeshi la akiba na kuwataka kuyatumia mafunzo hayo waliopewa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na sio kuchochea vitendo vya uhalifu.
Nina imani kwamba katika mitaa yetu 171 mnaenda kuwa walinzi wazuri. Hatutakubali kuona namna ambavyo nyinyi mmejifunza tukapata panyarodi huko. Na mimi niwatangazie tu kupitia mstahiki meya na mwenyekiti wa chama, sisi panyarodi Ilemela ni marufuku. Ndio maana nyinyi mko hapa mmeiva vizuri. Tunataka wananchi wa wilaya Ilemela aanike nguo nje, aache sufuria, kesho aikute ikiwa salama. Hiyo ndio tutaona mafunzo yamekamilika vizuri.
Kwa upande wake, mshauri wa jeshi la akiba wilaya ya Ilemela Luteni Kanali Evans Akili amesema dhumuni la mafunzo hayo ni pamoja na kusogeza huduma za ulinzi kwa wananchi.
Kuwashirikisha wananchi katika swala zima la ulinzi wa taifa letu, kumwandaa askari wa jeshi la akiba kuingia vitani wakati wowote ambao nchi itakapokuwa imevamiwa na adui kutoka nje, kujifunza mbinu za kivita na mikakati ya kukabiliana na adui, upelelezi, silaha, ulinzi wa umma unaoambatana na aina ya adui mtarajiwa.
Vijana 75 wamehitimu mafunzo hayo ya jeshi la akiba na hawa ni baadhi yao wanaeleza namna watakavyotumia mafunzo hayo.
Kama mkuu wa wilaya alivyozungumza kwamba Panya Road Ilemela ni mwiko, ina maana tutashirikiana kwa vile tayari tumeapa na ni kiapo cha uzalendo cha kuweza kulinda amani ya taifa letu na uchumi wake. Ina maana tutaweza kutetea uhuru wetu, amani yetu pamoja na jamii, kuhakikisha hakuna matendo ya uhalifu yanayojitokeza.
Ujumla wa mafunzo haya mimi yamenijenga kwa ujasiri na nawaasa wanawake wenzangu waweze kuja kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Akiba, na faida kwetu sisi wanawake, tunaweza.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.